David Frank Kameta Duchu anawezesha mpira laka laka, anawekwa chini Bakari Msimu, lakini mwamuzi anaambia nyanyuka Bakari Msimu, na moja kwa moja ni faida kwa upande wa Singida Black Stars. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Yona Amos anauanzisha ule mpira. Yona Amos anaambia ucheze mpira, ile ule mpira juu juu kabisa huku Yona unagoka na kotoso mpira na White na kwa Anthony Sixbert Mligo ondosha ule mpira katika tari, yuko chini mchezaji mmoja wa Simba, lakini mwamuzi anasema chezeni kwanza mpira. Shehari Ibrahim Hamisi, Shehari na mpira anajaribu kusogeza mpira kwa Kenzau, anakata mali imefika tena kwa mwamuzi anasema hebu subiri ni kwanza Singida. Madaktari wanaitwa haraka haraka kwenda kutoa huduma ya kwanza. Yuko chini Vedastus Masinde yule anagalagala Masinde Vedastus anagalagala Vedastus Masinde onekana na maumivu makali mno, ana maumivu makali kwelikweli Vedastus Masinde. Lakini pia vile vile niwakumbushe kama mechi itamalizika hivi, Singida Black Stars watarudi nyumbani. Mechi ikimalizika hivi, Singida Black Stars watarudi nyumbani, watarudi Mtipa Singida. Mechi nyingine ambayo inaendelea, Jamusi bado wako mbele kwa goli 1-0. Jamus bado wako mbele kwa goli 1-0. Mechi ikimalizika hivi, manake Singida na Mogadishu City watarudi nyumbani, watarudi nyumbani. Elie Mpanzu Kibisawala akiteta mawili matatu na Jonathan Sowah. Jonathan Sowah anaambia sikucheza madhambi. Na Mpanzu anamuuliza kwa hiyo, anambia yeye sijacheza madhambi, anamuuliza tena kwa hiyo sawa hujacheza madhambi, kwa hiyo inauaje? Tunafanyaje? Katika zile dakika 4 za nyongeza, moja kwa moja zimesalia sekunde, maanake dakika 3 zimekwisha kata, zimesalia sekunde. Lakini pia vile vile niwakumbushe tu kwamba majira ya saa 5 kamili za usiku tutaletea matangazo ya mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Anatolewa nje Vedastus Masinde, anakwenda nje Vedastus Masinde, anaambiwa nenda ukapumzike, ukiwa vizuri basi utarejea. Anakwenda kuanzisha fair play mwamuzi Dickness Mimisa. Unakata bila kwa zuri sana kwa Bambatiza na White kwa Shehari Ibrahim Hamisi. Anajaribu kuisogeza kwanza. James Mwashinga sasa anautabariza ule mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja. Anaambia tuondoke. Nzau. Nzau anakwenda na mpira, Nzau anageza cross nzuri kwa Kotosi. Anaukimbilia tena huko bado. Shehari Ibrahim Hamisi. Shehari na mpira. Anajaribu kuitambariza mpira kwake Ibrahim Ndindi. Anausogeza ule mpira pembeni kabisa kwake Dena huko Ndindi anajaribu kuitambariza mpira kwake Nzau Sagesa anageza cross. Sowah! Goal kick Jonathan Sowah. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Jonathan Sowah kuweza kuandika bao. Yeye na mlinda mlango Kasari ameshindwa kuweka mpira katika kamba, yuko chini Jibril Tanja Kasari Jibo anaulizwa Jonathan Sowah, imekuwaje kuweje Mwaigo? Aliingiza cross nzuri sana ile Nzau Exau Sagese, lakini namna ambavyo ilikuwa kuunganisha ule mpira alishindwa kumwagilia mbolea ile. Jonathan Sowah alishindwa yeye mwenyewe. Mwamuzi anasema kandanda iweze kuendelea. Mwamuzi anasema mpira uendelee kuchezwa. Kadi ya manjano unatolewa kwa mlinda mlango wa Simba Jibril Kasari Jibo. Mwamuzi anasema unachelewesha chelewesha muda. Dakika zenyewe ni za magharibi magharibi ya roho. Anaambiwa anzisha mpira Tanja Kasari Jibo. Anarejea uwanjani tena Vedastus Masinde. Unaendelea mpira juu juu kabisa huku mwamuzi anasema na mpira umekwisha. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja huu wa Amahoro Stadium hapa Kigali, Rwanda. Mchezo wa kundi B CECAFA Kagame Cup, Singida Black Stars wameaga mashindano.
Singida Black Stars shughuli yao imekata roho,